Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Huku ukirejelea hadithi zifuatazo nne, jadili maudhui ya migogoro kwa kutolea mifano maridhawa. Alama 20. Ya kwanza, fadhila za punda. Lilia na Luka wana mgogoro unaosababisha vita. Kwa mfano, anapojitazama kwenye kioo anaona kovu shavuni na donda. Mapenzi ya Lilia na Luka yanaleta mgogoro kati ya Lilia na babake. Hapendi uhusiano ule. Kuna mgogoro wa kinafsia kwa babake Lilia anayemshuku Luka kuwa na uhusiano na mwanawe Lilia. Luka kumvamia mkewe na kumvuta nywele kumwelekeza kwenye chumba cha kulala ambapo anampiga ngumi na mateke. Luka anamtawisha Lilia na hata kumlazimisha kuandamana naye kwenye kampeni, na hii inawafanya wakosane. Luka anamwambia wanawake ni wengi, inaleta mgogoro. Katika msiba wa kujitakia kati ya viongozi na raia ambao wako tayari kupigania haki zao, hawapei huduma na viongozi. Zuhura na Machoka. Zuhura angependa kumchagua kiongozi kwa msingi ya kikabila, kinyume na Machoka. Sasa mgogoro unaanza. Sugu Junior na Fumo Matata. Fumo anaona dai la serikali kwamba kuna maendeleo ni porojo tu. Mgogoro kati ya tume ya uchaguzi na wananchi. Kuna mgogoro wa ushindi wa Sugu Junior na Mfumo Matata. Kati ya Mzee Sugu Senior na Zuzu Matata, ambapo Mzee Sugu Senior alitwaa uongozi baada ya kuondoka kwa wakoloni. Tatu, katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, Mzee Makutwa kumtifulia Mzee Makucha vumbi na kudhihaki kuhusiana na kazi yake. Bi Machweo anajikuta katika mgogoro na mumewe kwa vile hapendi jinsi Mzee Makutwa anavyomfanyia istihzai mumewe. Mzee Makucha anakuza mgogoro anapomwitia polisi Mzee Makutwa kwa kuwahujumu vijana. Mzee Makutwa ana mgogoro na sheria kwa vile anaendesha biashara haramu. Migogoro kati ya vijana waliosoma na serikali. Kwa mfano, Sai alidai kuwa vijana wanaachiwa kazi za hadhi ya chini. Mzee Makutwa na polisi wakijaribu kumuingiza pangoni. Mzee Makucha na shirika la reli kukataa kumlipa pesa. Mwisho, katika hadithi ya Harubu ya Maisha, Mama Masi amtaka mumewe aeleze sababu ya kutofika ilhali mtoto anaelekea kulala. Mama Masi analalamika kuwa mumewe hatimizi wajibu wake. Familia ya Kikwai ina mgogoro na fundi wa nyumba, hajalipwa kwa miezi mzima. Kikwai anagongana na Pozi kwa kuacha gari nyumbani kwa kukosa mafuta. Nilakozi, yule rafiki wa Kikwai, ana mgogoro wa mpangishaji wake kwa vile hajamlipa kwa mwezi unaenda kuisha. Kikwai kutoleta chakula kwa familia yake. Vilevile Kikwai anachelewa kufika kwake, ndio maana ana mgogoro na bibi yake. Masi kulalamikia njaa na upweke. Asante kwa muda wako. Subscribe and share. Asante.